Tanzania ina vitu vingi sana ambavyo vinaitambulisha nje na ndani ya bara la Afrika, na moja kati ya hivyo vitu ambavyo vinaitambulisha Tanzania ni maeneo yake kuwa mazuri. Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya vivutio vizuri sana vinavyoitambulisha Tanzania nje na ndani ya bara la Afrika. Narudia tena, na leo niko wilaya ambayo ina watu wengi kuliko wilaya zote za jiji la Dar es Salaam. Niko wilaya ya Temeke. Hapa hii ni barabara inayotoka Mwembe Yanga kwenda Vetinari na ni moja kati ya barabara korofi sana. Watu wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu, kuna mashimo ambayo yanasababisha barabara hii isiwe rahisi kwenye kupitika na kuweza kuharibu baadhi ya vyombo vya usafiri. Sasa nimepita hapa ili wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital uweze kujionea mwenyewe ni kwa namna gani barabara hii ilivyo mbovu. Barabara ni maarufu kutokana na eneo hili la katikati kwenye makutano haya, huku barabara hii ikiwa inaelekea Gongo la Mboto, uwanja wa ndege na Jet Lumo. Upande huu wa kulia kwangu barabara hii inaelekea Mbagala na Temeke mwisho. Upande huu wa kushoto kwangu barabara inaunga inatokea Vetinari na kuunganisha mpaka Mandela Road. Sasa unafikiri kwa muda ambao umeendelea kutazama video hii utakuwa umejionea namna gani barabara hii ilivyokorofi, na kwa wakazi wa eneo hili kuna mashimo mengi, wafanyabiashara wa hapa wakiwa wamefunika biashara zao muda mwingi kutokana na vumbi ambalo linasababishwa na ubovu huu wa barabara. Sawa, kuna mashimo makubwa, si masihara. Nadhani unajionea mtazamaji, niko barabarani, ni hatari, lakini sina namna, inabidi kukuletea wewe kitu kizuri mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kuonyeshe uobserve kwa macho yako wewe mwenyewe. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, baada ya kutoka Mwembe Yanga kwenye wilaya ya Temeke kuangalia namna gani barabara ilivyokorofi na inavyosababisha namna ya kupita eneo lile, kuvuka kwenda Mandela Road, kwenda uwanja wa ndege au kurudi Mbagala kuwe na ugumu. Sasa nikaona si mbaya nipite maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, na hapa niko Tabata. Hii barabara niliyopo inatoka Tabata Bima na kuelekea Kimanga, na nako kuna ukorofi kidogo barabarani, kwa sababu ukizingatia vyombo vya usafiri baadhi, kwa mfano kama vinavyopita upande wa kushoto, kuna muda inabidi vichepuke kuja upande wa kulia ili kukwepa mashimo, na hata vya upande wa kulia basi vinafanya vivyo hivyo ambavyo vyombo vya upande wa kushoto vinafanya hivyo, kusababisha msongamano eneo la barabara. Na kama nilivyokuambia, nitakuonyesha maeneo mbalimbali ya barabara za jiji la Dar es Salaam ambayo ni korofi, na barabara hizi ni barabara muhimu sana zinazounganisha moja ya maeneo muhimu ambayo yana watu wengi, hivyo kwa maana yake kutumika sana sana kwa nyakati zote, asubuhi, mchana na jioni. Naitwa Amar Masimba, nyuma ya kamera yuko Lawrence Rawson. Tutakuonyesha kila eneo ambalo lina barabara korofi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tumeanza na Temeke na sasa tuko Tabata. Angalia, jionee mwenyewe mtazamaji wa Mwananchi Digital ni kwa namna gani magari yanavyopata tabu kuvuka katika maeneo haya. Asante.
Digital, ukiangalia kwa kina utakuja kugundua kwamba kimo changu kimepungua kidogo, nimekuwa na umbo fupi kutokana na shimo ambalo nipo ndani yake. Hii ni barabara eneo la Tabata Chang'ombe ambako magari kama ambavyo unaona daladala na magari binafsi ya watu yakiwa yanapata shida kidogo kwenye kukatiza eneo hili. Leo nimekukusanyia maeneo matatu. Nimeanzia Temeke, barabara ya kutoka Mwembe Yanga mpaka Vetinari, na nilivyotoka pale nikaenda moja kwa moja barabara ambayo inatoka Tabata Bima kuelekea mpaka Tabata Kimanga, na mwisho wangu kwa siku ya leo nimetia timu eneo hili la kutokea Tabata Barakuda kuja Tabata Chang'ombe. Kama unavyoona gari ambavyo zinaweza kupata tabu kwenye eneo hili kwenye kukatiza tu na kutokana na mashimo ambayo yapo hapa.